Yes, karibu tena mdau wa Fresh TV kwenye mtaa kwa mtaa ya Fresh TV Tanzania, na kama nilivyokuambia bwana, leo tuko na bato ambayo inaendelea hapa kuhusiana na mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga. Wanajitamba kwenye kila timu yao ambayo kile ambacho alicho nacho anakizungumza, lakini kikubwa tusivunje sheria ya Tanzania. Na kikubwa ambacho mimi nataka nikwambie mdau wa Fresh TV, usiache kusubscribe my YouTube channel ya Fresh TV na kugusa turn on ili uweze kupata habari zote. Tuko na kaka hapa, huyu ni shabiki nambari 1 kabisa kindaki ndaki wa Simba kutoka hapa Kijiwe Soka. Tutaenda kuzungumza naye na tutaelewa mengi kutoka kwake. Mambo vipi bro?
Poa poa poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Hans Popo Esau, ni mshabiki na mpenzi wa Simba Sports Club.
Sawa bwana. Mmepata goli tatu ugenini na watu hawakuweza kuamini kabisa kwenye zile goli tatu, na kukawa na mazungumzo mengi sana, huenda bwana kulikuwa na mambo mengi waliyafanya Simba. Tuzungumzie kwanza zile goli tatu.
Mbali na goli tatu, kwanza ningependa kuzungumza kitu kimoja. Kwenye mashindano ya kimataifa, Simba kama Simba ni zaidi ya Yanga. Hilo linajulikana kabisa. Ningependa kuzungumzia kitu kimoja. Kufanya vizuri kwa Simba si leo wala si jana, ni maandalizi ya muda mrefu. Hapo mwanzo Simba wakati anashiriki mashindano ya klabu bingwa alipata changamoto nyingi sana namna ya kuzicheza mechi za ugenini. Ila taratibu alizidi kuimarika. Kuzidi kuimarika na baadhi ya wachezaji wakawa na gain momentum, wanapata experience na mashindano. Leo hii Simba anafanya vizuri nje na ndani na ana uwezo wa kuzicheza hizo mechi. Kwa Yanga, so Yanga kama Yanga sio kwamba ana timu mbovu, Yanga ana timu nzuri. Ila kinachokwamisha Yanga ni kitu kimoja. Mbali na maandalizi ya ndani ya uwanja, pia kuna maandalizi ya nje ya uwanja. Na mbali na maandalizi ya nje ya uwanja na ndani ya uwanja, pia kuna swala la experience. Nikizungumzia experience, naweza nikawazungumzia wachezaji wa Simba wana ule ukomavu kwenye yale mashindano. Ila wachezaji wa Yanga japo wana experience, pia kuna baadhi ya wachezaji wengine hawana ukomavu na yale mashindano. Hilo ni moja. Na chengine naweza nikasema kwamba Simba kama Simba mechi bado haijaisha. Japo tumepata matokeo ugenini na tuna mechi nyingine ya pili. Tuna mechi nyingine ya pili. Tuna mechi nyingine ya pili hapa kwa Mkapa. Tunajua kwamba tulifanya makosa mwaka jana. Kwenye hatua kama hii tulitolewaga na wale wa Botswana, ila tumeamua kujipanga kuweza kupata matokeo ya ushindi. Zo tuna magoli matatu ya ugenini. Iko ni kitu kizuri, lakini tutajitahidi tupate ushindi ili tuweze kufuzu, tuingie hatua ya makundi kwa mara ya tatu ndani ya miaka mitano.
Sawa. Lakini kubwa ambalo tumeliona pia kwenye upande wa timu ya Simba, umeniambia kwenye upande wa uzoefu na wachezaji ambao mko nao umesema ni wazoefu pia kwenye upande mzima wa hii klabu bingwa. Lakini tuzungumzie kwenye kwa nini Yanga wanasema hawako kwenye uzoefu wakati tunaona kina Aziz Ki, tunaona kina Morrison washacheza Simba kwenye hii klabu bingwa. Tunaona pia hata wachezaji ambao wewe unasema kwamba Yanga hawana experience, mbona wapo na hawafanyi vizuri?
Swala la experience, ili uweze kupata experience ya kitu fulani ni lazima uwe unashiriki kila siku au ni lazima uwe unakifanya kitu kila mara. Morrison alikuwepo Simba. Morrison ana experience na ni mchezaji mzuri. Ndio maana ukiangalia hata ile game ya kwanza Yanga wanapata sare ya 1-1. Kuna baadhi ya wachezaji waliperform vizuri. Morrison akiwemo. Morrison, Mayele waliperform vizuri kabisa. Ila changamoto ni baadhi pia wachezaji ambao experience walikuwa nayo, ila sasa na ule ukomavu, nazungumzia ule ukomavu wa namna ya kuhandle zile pressure nini. Simba huko walishapita tayari. Umeona? Simba kama Simba, kwa ufahamu wangu mimi, kwenye miaka hii karibia mitano minne Simba aliocheza, kwenye almost mechi 18 alizocheza hapa nyumbani, Simba ana winning percentage ya 100% kwa kila mechi aliyocheza hapa. Nazungumzia mechi za group stage Simba alizokuwepo nyumbani kama nyumbani. Yaani ana uwezo wa kushinda 100%. Kushinda kwa Simba kunapelekea hata ile hali baadhi ya vilabu vingine kuwa na ile fearness, umeelewa? Kwamba leo tunaenda Dar es Salaam, tunaingia Dar es Salaam, tunacheza na Simba, ule uoga unawakuta. Sio kwamba Simba kwamba ana timu nzuri sana hivyo, hamna, ila Simba amekomaa na ameimarika kwenye mashindano ya Champions League.